Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu inaondoka asubuhi kwenda Mwanza. Kila kitu kiko vizuri, ikiwemo mipango na taratibu zote. Tunaondoka na kikosi cha wachezaji 21, lakini hapa asubuhi wanaondoka wachezaji 19 na baadaye wataondoka wachezaji wawili kwa maana kwamba wao ilikuwa inategemea majibu ya vipimo vya afya yao ambao walikuwa wamefanya jana kutokana na kwamba walikuwa na majeruhi, lakini wengine wote wako vizuri. Wana Mwanza kwanza watarajie mambo mawili: soka safi ambayo tunakwenda kucheza na kupata ushindi, lakini pia tuna zoezi la uandikishaji wa wanachama. Kwa hiyo kuanzia leo mida ya mchana mpaka kesho na kesho kutwa zoezi litakuwa linaendelea pale pale kwenye uwanja wa City Mall, viwanja vya City Mall pale jijini Mwanza. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri na tunaamini kwamba mambo yote yatakwenda sawa sawa. Kikosi kiko chini ya kocha Nabi na jumla ya msafara wote tuko watu 41.
Na kuelekea mchezo wenu wa kombe la FA mkiwa mmemaliza kwa ushindi kwenye mechi za ligi kuu, pengine na gap lililopo baina ya anayewakaribia kwenye ligi kuu linawapa hali ya kujiamini kiasi gani kuelekea mchezo wenu wa FA?
Kujiamini, tunajiamini hata kama usingekuwa na gap. Yanga sio timu ya kuwa na wasiwasi. Tunajiamini, lakini kwa kuzungumzia hizo pointi, of course zinajenga confidence kwa mashabiki wetu, kwa wadau wetu katika kuhakikisha kuja kwamba wanakuja kuisupport klabu yao, kwa sababu ukiwa na timu ya wasiwasi kama vile walivyo wenzetu, muda wote unakuwa na wasiwasi kama unachemsha maharage, unachemsha maziwa kwenye jiko la gesi. Kwa hiyo sisi tumerelax na ushindi tunaopata unaendelea kujenga confidence kwetu sisi kama viongozi, timu na pia kwa mashabiki wetu.
Na shukrani.
Asante.
Sawa. Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, tukiwa moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hii ni Terminal 2 kama unavyoweza kuona kikosi cha Yanga kikiwa kimewasili uwanjani hapa tayari kwa safari yao kuelekea mkoani Mwanza ambapo wanaenda kuwavaa Mbao FC kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, kwenye mchezo wa kombe la FA hapo utaenda kuchezwa Jumamosi hii tarehe 29, na kama unavyoweza kuona hao ni baadhi ya nyota wanaounda kikosi cha wanajangwani Young Africans, akiwamo Fiston Mayele, Moloko Jezui na wachezaji kama Zawadi Mauya, Bryson, wachezaji wengi ambao.
Nakusikilizia wachezaji wenu ili kuacha.
Haya, dakika moja hiyo interview yako.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, karibu Shirika la Ndege la Tanzania. Ndege namba TC 108 kwenda Dodoma iko tayari sasa kuondoka kupitia mlango namba 7. Abiria wote wanaosafiri na ndege hii, tafadhali waelekee kwenye ndege kupitia mlango namba 7. Abiria wanaosafiri na ndege la biashara wanakaribishwa kuingia kwenye ndege muda wowote kuanzia hivi sasa. Kwa niaba ya Shirika la Ndege la Tanzania tunawatakia abiria wote safari njema, na abiria mnakumbushwa kuvaa barakoa kabla ya kuelekea kwenye ndege. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro. Flight TC 108 to Dodoma is now ready for boarding.
Kwa hapa hivi naona wanaonekana.
All passengers joining this flight, kindly proceed on board through the gate number 7. Our business class passengers are invited to board anytime during the boarding process at gate number 7. Please wear your mask before approaching the boarding gate. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro, wish you a pleasant journey.